Okay, katika kumix nyimbo ya kwaya zipo changamoto ambazo tunazipitia, lakini tunajitahidi kujifunza ili kujiweka sawa watu wote. Tuweza kuona project hapa ni kubwa sana, yaani ni kubwa sana. Okay, unaona hizo zote ni vocal ambazo zinapita huku chini, unaona kwa nini tuna rekodi vocal nyingi kiasi hiki hapa, kiasi kwamba labda hujawahi kufanya kazi kubwa kama hii hapa, lakini ndo ilivyo ada. Ukitaka kupata sound nzuri ya hizi hapa nyimbo za kwaya, kwa hiyo inatakiwa ujitume sana katika kurekodi track. Okay, kama nilivyofundisha, jitahidi sauti ya kwanza angalau urekodi sauti ambazo zisizopungua 30, hata sauti ya pili zisizopungua 30, sauti ya tatu zisizopungua 30. Najitahidi sana kuelezea mara kwa mara haya maelekezo katika kumix tutorial za kwaya zisikike vizuri. Bana, ni sauti nyingi sana kiasi kwamba unaweza kuzikimbia. Twende tukaplay tuone.
Mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa.
Okay, bana, katika kuiandaa project hii inahitaji moyo sana na uvumilivu wa hali ya juu. Bana, kwamba tukitaka tupate mix nzuri au sound nzuri katika nyimbo yetu, tunaweza kuona project ni kubwa, kwa hiyo inapaswa tutumie akili kuimix. Tusitumie plug nyingi kiasi kwamba kompyuta yetu itazingua, itapata shida, hatuta balance vizuri vocal zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watu wabunifu sana katika kuiandaa hapa project. Tutumie plug chache tu, tusitumie plug nyingi sana kiasi kwamba tukafeli. Kwa sababu tukitumia plug chache nyingi na vocals jinsi zilivyo wingi huu wa vocal, hatutapata matokeo mazuri. Bana, upo na mimi producer Daizo au Daizo Jasper katika chaneli yangu hii hapa ya YouTube. Bana, naomba niseme na watu ambao umenifikia kwa siku ya leo katika chaneli yangu hii, basi ningekushawishi uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza, naomba usubscribe channel yangu, lakini kitu cha pili, naomba uguse alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, na kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video zingine hapa YouTube. Bana, katika kuandaa project nishafundisha sana, lakini sitachoka. Kitu cha kwanza, hakikisha tuna balance beat na vocals zinasikika uhali mzuri. Kulingana na track jinsi zilivyo nyingi hapa na zile project zingine, nishafundisha jinsi ya kupani left and right. Nishafundisha jinsi ya kuadd track kwenye magrupu. Nadhani kabisa hapa nitafanya mwenyewe tu, afu baadaye nitakusogezea nikiwa nimemaliza kuziadd hizi hapa. Nitakuja tutaungana tena pale ambapo nitafundisha jinsi ya nitaungana tena kwenye sehemu ambayo itakuja pale, nitakufundisha jinsi ya kubalance beat na vocals zikae sawa. Lakini hapa naomba nifanye mwenyewe tu niziadi, kwa sababu ningesema kwamba niwe na ziadi na ziadi na ziadi, unaangalia video hapa unaweza tukatumia muda mrefu sana na kuupload hii hapa clip, mimi itanipa shida sana. Okay, kwa hiyo itabidi nifanye mimi kama mimi hapa. Okay, wait kama sekunde moja hivi tuweze kuona. Okay. Bana, kama unavyozidi kuona hapo nimetengeneza magrupu yamekuwa matano. Okay. Sauti ya kwanza imejitegemea group lake. Nikiplay
Waovu
hapa hivi, ona.
yatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa
Sauti ya pili, sauti ya tatu,
uzima milele.
sauti ya nne hii hapa.
Ni heri anayekesha akiyatunza.
Okay, lakini sauti ya hii hapa sauti ya ngapi hii hapa? Kuanzia hii hapa sauti hii hapa sijapan left and right, kwa nitapani hapa hapa left and right. Okay, ila nimeziadi kwenye group langu. Bana, ndo hivyo. Lakini katika kumix kwa tukuti tunapiga story kidogo ili upate mwanga mzuri wa kuelewa kile kitu ambacho tunaenda kukifanya hapa. Bana, kuna plug chache tu za muhimu katika kumix project ya kwaya, ila kitu ambacho kitakusaidia upate effect nzuri ni wewe pale ambapo utajaza vocal zako nyingi kama unavyoziona hizi hapa. Ukijaza namna hii hapa, naamini kabisa utapata kitu kizuri. Okay?
Ina maana hapo inatakiwa hata wewe pale jaza sauti nyingi. Kuna plug chache tu za muhimu naweza kukutajia. Kuna compressor. Tukitoka kwenye compressor kuna EQ. Tukitoka kwenye EQ kuna stereo imager. Yaani naweza nikasema ile nani plug inayosaidia kuzipani left na right. Okay? Lakini baada ya pale tena kuna reverb tu. Kuna reverb. Tayari ushamaliza kumix nyimbo ya kwaya, hainaga mambo mengi. Ila ufanye process hizi hapa za kupani left na right, alafu hakikisha kwamba project yako umejaza sauti wewe. Usije ukalazimisha kwamba eti ukiweka compressor, eti ukiweka double sijui double sijui nini da tube, hiyo da tube eti ndio itakusaidia kujaza mziki wako. Sawa, inaweza ikafanya, lakini unaambia kwamba usije ukategemea plug ifanye kazi kubwa. Tukiwa na plug tu tunazisaidia na sisi wenyewe. Kwa hiyo ni hivyo. Unaweza ukashangaa mtu anang'ang'aniza apate, anasikiliza mziki, ajui kwamba mziki urekodi na nani, lakini yeye anang'ang'aniza aipate hiyo sound kwa kutumia project yake aliyorekodi kwa sauti chache. Hapo unaweza ukamaliza mwaka au unaweza ukamaliza miaka 20 hujapata sound hiyo, kwa sababu hujui siri iliyotumika kuiandaa hiyo project ya kwaya. Mimi hapa nakusogezea siri ambazo zinaweza zikakufanya ukawa professional zaidi katika kutengeneza hizi hapa nyimbo za kwaya. Unahakikisha kabisa kwamba vitu vya kuzingatia anza kukutajia. Kitu cha kwanza, rekodi track nyingi sana. Kwa mfano sauti ya kwanza, sauti ambazo zisizopungua 30. Sauti ya pili nazo hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo, ya nne hivyo hivyo, hivyo hivyo, okay? Baada ya pale sasa tunakuja process hii hapa ya kupani left na right. Unaona tukipani left na right. Baada ya pale tena tunakuja tuna balance vocal na beat zinasikika vizuri. Okay, project kwa ujumla. Lakini baada ya pale sasa, baada ya kuwa kwanza tumemaliza kufanya hivyo, hapo ni tunatengeneza magrupu. Sauti ya kwanza zikiwa nyingi sauti, kwa sababu hii sio Bongo Flava wala sio nyimbo ya binafsi kwamba labda mwanabendi binafsi anajitegemea. Kwa hiyo hii hapa ni kwaya. Kwa hiyo zile track 30 zinatakiwa zijitegemee group lake. Naona hata sauti ya pili group lake, sauti ya tatu group lake. Kwa nini nasema hivyo? Ili tupate uwepesi mzuri wa kucontrol sauti zisikike kwa wali moja. Hasa ukiweka track 20 sijui ziwe 60 kwenye group moja, kwa kweli pale hata compressor utaipa kazi sana. Kwa sababu kuna zingine sauti za bass, kuna zingine sauti za haje, yani kuna zingine mchicha. Kwa hiyo pale hata kama unakata low frequency au unakata bass unafanya nini, kuna zingine sauti hazina bass, kuna zingine zina bass kweli. Sasa utafanyeje sasa? Utanganiza ukate bass, kumbe zile zingine unaziasili. Na ndio maana tunajitahidi kutengeneza magrupu katika kumix. Hiyo ni siri ambayo labda pengine ulikuwa uifahamu. Jitahidi kufanya hivyo, utakuwa professional. Utatisha kwenye hizi hapa nyimbo. Lakini nyimbo zingine hazina kazi. Nyimbo zingine hazina kazi. Kitu kingine ni vifaa. Nyimbo nyingine hazina kazi. Kwa mfano kama Bongo Flava nini, kule hakuna kazi. Lakini hapa ndo kwenye changamoto. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zanguni, tuweze kuwa tunafanya vitu kama hivyo ambavyo nimevitaja mimi hapo. Okay, tukisema kwamba tusikilize hapa sauti ya tatu hii hapa.
Tunza
Tukisikiliza zote hizi hapa ambazo nimezipani.
mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele.
Okay. Tunaona kabisa kwamba sauti zinasikika vizuri. Lakini pia huku kuna hizi hapa zinakuwa kama solo. Hizi hapa naomba tuzisikilize, nimeziadi kwenye grupu ila hapa la solo, tutazisikiliza hapa.
Baba ya mwisho yakimiminwa,
Okay, lakini pia hapa kuna baadhi ya sauti zingine zitakaa left na right. Kwa mfano kama hii hapa nitaiacha, lakini hii hapa angalau kidogo naweza nikaipa 51. Pia hii inaweza nayo nikaipa 51.
Okay, hii hapa naweza nikaiacha hapo katikati. Okay, hii hapa sasa naweza nikaiacha hivyo na hii nikaiacha hivyo, lakini pia hii hapa nitaipa left 60 na hii hapa naweza kuipa 60. Okay,
Saba ya mwisho yakimiminwa.
hiyo ni solo.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay, kuna sauti hapa nataka ni
Kelele shangwe.
ngoja, kuna sauti hapa.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Kelele shangwe kusongea kulani. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Dunia yote.
Okay,
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
hii hapa nitaipunguza kwa sababu solo nitaipunguza. Okay, namna hii hapa.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay, nitafungulia hii
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
kwa sababu hizi hapa nimeziweka kwenye grupu moja, kwa hiyo kitakachofuatia hapa nitakuwa nazipunguza hizi hapa zingine. Okay, na hii hapa nitakuwa naipunguza. Nitakuwa naweka kiwango cha, nitakuwa natoa 10. Okay, pia hii hapa nitatoa 10. Jitahidi sana ndugu yangu kuandaa project nzuri ili upate professional.
Mapigo saba ya mwisho
Solo haihitaji sauti nyingi kivile.
yakimiminwa. Kelele shangwe. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay, hii hapa nao naweza nikaiweka kiwango cha 10, nitatoa, naomba nitoe 11 ipungue zaidi, lakini pia hata hii hapa nao naomba nitoe hiyo hiyo, nitatoa 11. Pia hii nitatoa 11 ili kuifanya solo yetu ije isikike vizuri. Okay, lakini pia hii nitatoa hiyo hiyo 11. Okay, hii hapa nitatoa 10. Hii naomba nitoe 10. Hii hapa nao nitoe kiwango cha 10. Naomba tusikilize solo zetu hapa.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Kelele shangwe kusongea kulani.
Okay, ebana, kwa vile tushamaliza sasa kuandaa project yetu kwa ujumla, kitu ambacho kitafuatia hapa, tutakuja tuangalie beat yetu hapa. Tutaanza na beat. Tunaona beat yetu, tuanza kubalance beat na sauti zisikike uhali mzuri. Tunaweza kuona beat yetu, unaona inapiki paka kwenye unjano paka inafika kwenye rangi nyekundu ya hatari. Haitakiwi uweze kuanza kumix nyimbo au project yako kuimix ikiwa hivyo. Kwa hiyo tutapunguza. Okay, inatakiwa ipiki angalau hapo kwenye blue. Hapo ndo kwenye uhai wa vitu. Okay? Baada ya pale sasa nitafungulia grupu namba 1, sauti grupu namba 1, nione linapiki wapi. Okay, hapa.
Tunza mavazi yake ili asije yatunza
Okay, na yenyewe inapiki kwenye unjano kabisa, tunashusha.
mavazi yake ili asije
Okay, nakuja grupu namba 2 hapa. Hii ndo faida hasa ya kuadi magrupu, kila sauti ijitegemee grupu. Unaona raha yake ndo hii hapa sasa.
Kupata aibu na kukosa
Nikifungulia zote hizi
uzima milele.
tena.
Akiyatunza mavazi yake ili
Okay, tunakuja sauti namba 3 tuone ina piki wapi group.
Asije kupata aibu na
kukosa uzima milele.
Okay, unaona kuna raha yake katika kuibalance sauti. Okay, haina haja ya kutumia mita ukiwa tu namna, ukijua tu namna ya kutengeneza project. Tunakuja tuangalia sauti ya 4 ambayo ni bass hapa, ina piki wapi? Tunashusha.
Akiyatunza mavazi
Alafu tunaachia sauti ya kwanza na bass.
Yake ili asije kupata aibu na kukosa
Unaona kitu kinasikika vizuri sana. Kinasikika vizuri. Okay. Baada ya kuwa kwamba tumemaliza kufanya hivyo, naomba tuachilie biti na sauti zetu tusikie kwamba zinasikikaje sasa zikiwa kwenye biti. Okay, twende.
waovu. Ni heri anayepata aibu na kukosa uzima milele. Ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele.
Okay. Tunaona kabisa kwamba beat tunaisikia inasikika vizuri, vocal pia zinasikika vizuri. Okay? Baada ya kumaliza kwamba tumemaliza kuiandaa project yetu namna hii hapa. Kitu ambacho kitafuatia hapa ni kuanza kumix. Okay, bana naomba nikukaribisha sehemu ya pili ambapo ni mwendelezo wa hii hapa. Tunapoenda kujifunza jinsi namna ya kuimix hii hapa isikike vizuri, kuweka plug. Kwa sababu hapa hatujaweka plug, hatujafanya nini. Unaona, hatujaweka plug wala nini. Unaona?
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa, dunia yote ni shida.
Okay.
Dunia yote ni shida. Kelele shangwe kuzomea kulani. Umati watu vazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele.
Okay, nadhani kabisa umeona ndugu yangu. Mimi bana naomba niishie hapo. Naomba tukutane katika sehemu ya pili kwenye hii project ambayo nakufundisha hii hapa. Tunaweza ile sehemu ya pili tutafundisha kabisa, tunaenda kumaliza kabisa, tutafanya mix kila kitu, solo nini, mpaka tutapiga na mastering. Unaona? Tutafanya mpaka mastering. Bana naomba nikukaribishe kwenye group langu la Daizo Jasper. Inapatikana WhatsApp, link nimekuwekea pale description pale, au unaweza kunicheck kwa namba yangu 0613134736. Inapatikana WhatsApp namba, Telegram inapatikana, mawasiliano kwa unaweza kunicheki. Kwa wale ambao wanahitaji plug, Zoevu bando zinapatikana kwangu kwa bei nafuu, plug sijui nini, software ya Cubase, FL Studio 21, 20, kila aina ya Cubase au kila aina ya software ninazo hapa. Pia kwa wale watu ambao wanahitaji kufanyiwa mix katika project zao, wanaweza kanicheki tukaongea kabisa, tukaona cha kufanya. Unaweza kuwa Marekani, unaweza kuwa wapi, unaweza kuwa Kenya, Burundi, unaweza kutuma project tukafanya mix, maisha yakasonga. Okay bana, sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika mwendelezo wa hii hapa project ambao nimeiandaa. Pia naomba nikumbushe kwa wale watu ambao wanaingia kwenye group langu, hauruhusiwi kuweka linki kama wewe sio mwalimu, ufundishi wala ufanye nini. Hata kama wewe ni mwalimu, lakini inatakiwa uonane na uongozi upeweze kupewa ruhusa, kwa sababu linki ndo chanzo cha kuharibu grupu. Kwa sababu nikiruhusu linki kila mtu anajitolea maamuzi, tulikuwa tunawekewa vitu vingine ambavyo havihusiani kabisa. Utajikuta grupu linakosa mwelekeo na msimamo wa kitu na msimamo wa kile kitu ambacho sisi tunakitazamia kwenye ila hapo grupu. Ila grupu lina msaada mingi sana.
Tukiachilia elimu za hapa kwenye YouTube, pia kwenye group langu kuna elimu nyingi tu, utakutana na walimu wengi, utasaidizana mambo mengi, ushauri, labda kompyuta yako imeloga au nini, yani vitu vingi vidogo vidogo vinapatikana ambavyo labda utachemka pale unaweza kuipata, yani labda kuchangia bando au kiasi kidogo cha pesa, maisha yakasonga. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo tukifika kwenye group tujitahidi tuwe watii. Zile link hatuhitaji. Sisi wenyewe tuna channel nyingi sana, lakini kwenye group langu waga siweki link ambazo hazihusiani kabisa. Okay bana, sina la ziada, naomba nikutakie siku njema.